Toka hapa nchini Kenya tuelekee nchini Tanzania, mtazamaji, ambapo tunaarifiwa kwamba wabunge wa kambi ya upinzani nchini Tanzania mapema hii leo walitoka nje ya ukumbi wa bunge wakiwa wamefunika vinywa vyao kwa karatasi, hii ikiwa ni ishara ya kwamba demokrasia imekosekana ndani ya bunge hilo, kwa kuwa naibu wa spika wa bunge hilo Daktari Tulia Ackson amekataa kusikiliza hoja zao muhimu. Kutoka jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, kule Rajabu Hassan anaarifu zaidi.
Anga la siasa nchini Tanzania kwa wiki tatu mfululizo limefunikwa na sintofahamu pamoja na vihoja kati ya umoja wa vyama pinzani na serikali iliyo madarakani. Bunge linaloendelea mjini Dodoma limekuwa likivurugika na kutengemaa kwa vipindi fulani, na kutoka huko vimbwanga vimehesabiwa.
Lakini kiti
Kinachoonekana ni kwamba kambi kuu pinzani na naibu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson wamekuwa kama fahari wawili wasiotosha zizi moja.
sababu wabunge hawa walionyesha
Hili la sasa ni funga kazi. Wapinzani wametinga bungeni wakifunika vinywa vyao kwa karatasi nyeupe na baadaye kutoka nje. Mjumbe wa kambi pinzani Bwana James Mbatia amesema wameamua kutumia mtindo huo kwa kuwa bunge limekataa kusikiliza hoja zao muhimu.
Uongozi wa bunge, naibu spika akishiriki katika uchochezi wa hali ya juu sana. Wabunge wa Chama cha Mapinduzi anawaruhusu kututukana, kumtukana kiongozi wa upinzani bungeni, kutoa dhihaka, kutoa maneno ambayo siku zote kwamba wao ndio wenye fikra za kudumu.
Vuta ni kuvute hii haikuanza leo. Mapema mwishoni mwa wiki, wanafunzi wafuasi wa Chadema wakiwa katika mahafali yao walitawanyishwa,
Piga, mnyanyue maiti mkazike.
Hatuwezi kuendesha nchi namna hiyo.
Kikao cha ndani mnakuja kututoa.
Nendeni kalindeni kwa Magufuli, hapa sio kwa Magufuli.
ikiwa ni agizo la jeshi la polisi kusitisha mikutano na vikao vya vyama vya siasa, sababu ikielezwa kuwa ni kwa ajili ya usalama wa nchi, kwani vikao na mikutano inaweza kuwachunganisha wananchi na watawala wao. Yote hayo yamekuja mara baada ya kusoma bajeti ya mwaka huu mpya wa fedha 2016-2017 ikitajwa kuwa ni bajeti itakayomnyonya mwananchi wa kipato cha chini. Lakini hata hivyo, viongozi wa upinzani wanasalia na azma yao kuu.
Na nawaambia waziwazi kutoka sasa tutafanya mikutano ya hadhara, sio kwa ridhaa ya Magufuli wala ya nani, ni haki zetu za kikatiba. Yaani wanaturudisha kwenye ujima, ujima wa nani?
Rajabu Hassan, KTN News, Tanzania.